Ketii oltung'ani oishori ore ake peepiru nishori endaa peepiru, ore ake peepiru nepuoi ayieng' kwenye nkiri. Kanyoo edamuni? Nkitaasat edamuni. Nasema hakuna binadamu yoyote Mbegu ambaye anaweza akapewa nyama, supu, ugali, mboga, akishanenepa tumchinje tumle nyama. Mbegu tutakukumbuka kwa matendo yako utakayotenda dhidi ya watu hawa.
Piga kazi baba.
Nyie wagombea wote hapa mtakumbukwa kwa matendo mazuri na mema mtakayotenda dhidi ya wananchi hawa. Kwa hiyo kama mtatenda mema, hakika mtavuna mema kwa wananchi hawa. Leo tuko hapa kuwaomba wananchi hawa waweze kuwachagua tukiwa na imani na ninyi kwamba mtawanyenyekea, mtawatumikia kwa uaminifu na uadilifu bila kuwa na hasira, kwa sababu wakati mwingine uongozi ni jalala. Kila simu unayopata haikupi pongezi, ni za mgogoro, ni za kufanya nini, lakini unajipa moyo, unakwenda mbele, unasema Mungu nisaidie.
Amina.
Kwa hiyo mtakapopata nafasi hii ambayo kesho kutwa wananchi hao wanaenda kuwapa, mkatende mema. Changamoto tunayoipata katika vipindi vilivyopita kwa baadhi ya wenye viti wengi ni kwa sababu hawaitishi mikutano ya vijiji, hawaitishi mikutano ya vitongoji, ili wananchi waambiwe kwamba tukate uzio, tuzibe ile mashimo kwenye barabara. Hiyo ni changamoto ambayo tumeipata kwa viongozi waliopita, sio hawa, sijasema hawa, lakini na ninyi mtakapopata mtakuwa hivyo. Nithibitishieni mbele ya wananchi, mtakuwa hivyo kwa sauti kubwa, mtakuwa hivyo. Inatakiwa kuhakikisha kwamba kila kitongoji, sheria inasema iitishwe mikutano kila mwezi kwa kila kitongoji, angalau kishindwa isipite miezi miwili. Kwenye kijiji, mzee Mbegu, kila baada ya miezi mitatu wewe na mtendaji wako lazima uitishe mkutano wa kijiji kusoma taarifa ya mapato na matumizi.
Sawa jembe.
Hata kama hujapata mapato yoyote, maana sio lazima pawepo na mapato, lakini ukiitisha mkutano huo mtasema kuna barabara imekatika pale au daraja tujenge hata la mbao, kuna choo cha watoto imefunguka pale tuchange shilingi 1000 moja moja tuchange tuzibe, kuna uzio unataka, kuna nguzo ya umeme nataka kuanguka, tuwajulishe TANESCO akimbie mara moja, tumpigie diwani, tumpigie diwani hapa, tumpigie mbunge, ili hayo mambo yaweze kwenda. Lakini tusipokutana na wananchi, ina maana yanazaliwa sasa yale ambayo wananchi wataanza kunung'unika, wanaona serikali iko mbali nao, wanaona wananchi wako mbali nao. Naamini ninyi hiyo haitakuwa ni tabia yenu, na nitaiomba Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata, chama changu, sasa tutakapokwenda kushinda kesho kutwa, na tunaenda kushinda kwa kishindo, tuhakikishe wenye viti wetu wa vitongoji na vijiji na serikali zote tumewasimamia kikamilifu. Kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya miezi mitatu wawasilishe muhtasari ya mikutano ya vitongoji na vijiji. Asiyewasilisha awajibishwe kwa mujibu wa utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, ili wananchi hao waweze kuwa na imani na wananchi wao na viongozi wao, lakini wawe na imani na Chama cha Mapinduzi. Kila mwezi mwenyekiti wa kitongoji una wajibu. Ukichelewa sana kwa sababu ya mazingira ya misiba na nini, isizidi miezi miwili. Mwenyekiti wa kijiji miezi yako ni mitatu, ukichelewa sana isizidi miezi minne kwa sababu ya mazingira, ili uweze kuhakikisha kwamba wananchi hao wanakutana. Pawepo na hoja, pasiwepo na hoja, ni jukumu la sisi viongozi kuhakikisha kwamba tunakutana na wananchi ili waweze kuwa pamoja na sisi, tunende pamoja. Ninayefikiria kama mbunge, wananchi hawa waweze kujua mbunge anawaza nini. Anayefikiria diwani, wananchi wajue diwani anawaza kitu gani. Anayefikiria mwenyekiti Mbegu wajue kwamba anafikiria nini. Mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji mlioko hapa, wananchi lazima wajue mnafikiria nini juu yao, kwenye barabara, kwenye maji, kwenye umeme na kwenye afya. Kwa hiyo ili tuweze kutekeleza haya majukumu, ni waombe wananchi mlio katika mkutano huu wote kwa ujumla wenu na hata walioko nyumbani mpeleke salamu. Mimi mbunge wenu nimeshakuja hapa zaidi ya mara 4. Nimekuja wakati wa shida na nimekuja na wakati wa raha, na leo nimekuja na wakati wa kuomba kura. Kuja kuwaomba.
Chonde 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 chonde, wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi, ningewaomba wote wapate kura zote za ndio, kwa sababu moja tu. Samia akisema moja, mbunge anasema moja, diwani anasema moja, mwenyekiti wa kijiji anasema moja, mwenyekiti wa kitongoji anasema moja, inakuwa ni full suit. Kama Samia akisema moja, nikisema moja, tukifika diwani akasema moja, tukifika kwenye kijiji anasema mbili, tayari hiyo ni lugha gongana. Tunaelewana? Kwa hiyo maendeleo yanakuwa ni vigumu kuja kwa sababu ya kutokuwa na sauti moja. Ndege wanaofanana huruka pamoja. Ore ntaritin nemeng'ar olchani obo, meng'ar ake nyoo? Nkipiriot. Naa kajoito akaewuo enewueji anaa orbungei linyi. Itu alotu amu enkata e kura kaewuo, aewuo tosina nalotu teng'ida. Naewuo taata palotu aomonu ntae ajo aomon piigelu kulo tung'anak pooki le CCM lootipika CCM amu nakata naake king'ar oltoilo obo. Ore peejo rais nabo, nejo orbungei nabo, nejo oldiwani nabo, nejo ormwenyekiti lenkijiji nabo, nejo lenkitongoji nabo, basi nikitum nena wuarot pookin nikinkaja? Nikiyieuta. Kake tenikipuo aitushulushul inchoroko ormasibi oonkwara, kanyoo napuku teine? Enepuku ormufori minosai meokoi. Tukichanganya ngwara, maharage, sijui na nini, yaani hapo tunaweza tukaja tukapata harufu ambayo huwezi kusogelea. Kwa hiyo naomba sana, chonde chonde, no yeyo aomonu ajo emikintushulushul kinyor taadi lelo kulie naa amu kulalang sininche kake tenikintushulushul naa kulo tung'anak mikipuo aaku loltoilo obo. Amu enajo enejo rais nabo, najo nabo, nejo diwani nabo, ore ake peebauni enkijiji neji, nejo ilo naa lina nkae chama nitipikaita are. Kekitoning'ote? Imina nyoo? Eimina tenaa enkitejo duo kimirita, eidipa aiminaki yiok amu mekure king'arita oltoilo obo. Metaa saita ntae pookin loo papa irmuran lotii ene oo noo yeyio. Pigelu iltung'anak pookin le CCM, ole nkitongoji, ole nkijiji, olelo jumbei pookin kake le CCM pikitumoki ataa oltoilo obo. Naidipa atiaki teneeku etegeluaki akeyieuni penyikaki ntae teng'ida o tiatua osina o tenkata pookin. Nemee peeku kulo tung'anak laa ake teneeku etaduaita ajo ejokitoi entoki waare naa kegoro lookwet torkar. Meneja loakui. Ore olaiguanani naa olaiguanani ake tegeluaki pegelakini nkishu onkera, negelakini iltorrok oosidan perikoo. Naomba sana wananchi mlioko hapa, hatuna nia mbaya ya kuwachukia wenzetu wale wanaogombea ambao mimi sipendi kuwataja, lakini ikiwezekana tungeendelea, waendelee kujifunza taratibu, waendelee kujifunza taratibu, kwa sababu hata ninyi ni mashahidi. Tumeshawapa jimbo moja, jimbo tu kwa kipindi cha miaka 5. Kilichotokea ni nini? Hasara, kwa sababu hawakuweza hata kufanya mkutano mmoja, hata mmoja. Kincho ndo laina aja meimiet itu nyitobiro mkutano bolo waloji iye nyoo enkine enkong'u pemedolu enkalem embae ashu enkalem enkaja idung'ito engosi. Kitobira aikata mkutano obo inyia paa kintoki ajo aigil embarjuk amu iyiolo taa akuti najo embarjuk kigili oshi embarjuk aigil ake niroro nejia. Kwa hiyo naomba sana, si kwa nia mbaya, lakini tunataka tuwe na sauti moja. Tukiwa na sauti moja, mimi naamini tutapata maendeleo. Hata yale mapungufu ya umeme ambayo yametajwa hapa na diwani, ambayo nimeshaambiwa na mwenyekiti aliyemaliza muda wake wa kitongoji hiki, ambaye kila siku alikuwa ananipigia simu, ndugu yako hapa, kila siku na mzee Mbegu, kila siku. Kwa kweli yatafikiwa kwa sababu tutakuwa na sauti moja.
Sijalisahau, na kila siku tumekuwa tukiongea na viongozi. Hata juzi nimeongea na Mbegu mara tatu. Kwa naomba sana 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 tusipoteze hiyo bahati ya kuwachagua wa viongozi, na muhakikishe wanapita kwa kura nyingi za kutosha, si tu kushinda, kwa kura nyingi za kutosha, ili tuone kwamba kweli Olodenderi na kijiji hiki cha Nduruma mmeamua, na kata hii yote kwa Nduruma kwa ujumla mmeamua kuchagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hatuoni sababu ya Chama cha Mapinduzi kutoshinda, kwa sababu kama ni kazi tumefanya, kama ni kazi rais amefanya, kama ni kazi mbunge amefanya, kama ni kazi diwani amefanya, kama ni kazi mwenyekiti amefanya.